Wamjua brother yangu wewe?
Bradhako? Bradhako si Dogo Dani?
Camila ni sistaki mkubwa Dogo Dani. Ushaona? Na Camila ni bonge moja la Slay Queen. Lakini ukija upande wa unoko kwa Camila hautoshi. Bolo ametuliza ground, ameshikisha kama kawaida yake, akiwa ameandasika na majani yake ya magokaa, hapendi mambo ya tafash kabisa. Mara ametokezea dogo fulani bwana, kimchezo mchezo akaumwaga ule magokaa wa Bolo. Shit, Bolo akumchelewesha bonga la goto, lakini do kumbe ni Dogo Dani. Dogo Dani yule yule mdogo wa Camila. Haikuchukua muda babas, Camila huyu la kwanza akaubakura ule magokaa, na wote wanamjua, masali mawili afikishi, amesharusha ngumi. Siku hiyo bwana ilikuwa siku ngumu sana kwa bwana Bolo, kwa sababu zile ngumi zilimfanya akafloti. Halafu alipoamka alijikuta chini ya uongozi na ulinzi rasmi wa Camila Bonge.
Ah, we mimi niliachana naye huyo bwana. Ah, nipi pesa. Ah. Ah, ah. Huyo hapa mwangalie. Asona haya huyo kupiga watoto wenyewe. Eh? Hebu niambie lakini niambie vipi kuhusu yule nani Kevo? Ah, alienda.
Bigi. Nachoka mama.
Sasa mimi siwe kwamba naweza ongea na simu hapa.
Ngoto ile aliyompiga nayo Dogo Dani ilimsababisha bwana Bolo kupata mateso.
Wajua kupaka lipstick wewe?
Mimi.
Ha?
Bolo alijua cosmetics.
Vizuri. Vizuri. Wewe.
Bolo alikata viswahili vyake vyote, lakini Camila mlingoti chuma, bendera chuma, upepo chuma.
Ubabe ufai Bigi, ubabe huo.
Wewe.
Haya, sawa. Sawa.
Hivi nikuulize. Ushaikuwa hanga wewe?
Hanga. Hanga ya
Wewe.
Camila Bonge alimfanya Bolo mtumwa wake kwa muda usiopungua masaa 5 hivi. De hiyo Bolo alimtambua Camila Bonge nani. Akishtuka ajikuta yuko ground the following day katikati ya mechi.